Tena hiyo ndio chakula chao hicho.
Ingia hapo. Niwachimbie shimo waje waingie wenyewe, mimi nifukie tu.
Wanakipenda hicho. Yohana 1:1.
Soma. Sikizeni andiko vizuri, endelea.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Andiko nasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Jamani, neno likipatikana, linaweza vipi kuwa mwanzo kabla ya mnenaji? Huyu mnenaji yuko wapi? Si lazima kuna mnenaji kisha ndio neno lipatikane. Lakini Biblia inakwambia hapo mwanzo kulikuwako na neno. Atende nayo hivyo hivyo.
naye neno alikuwa
Unaona?
kwa
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Mungu, naye neno
Kisha ile neno sasa, naye neno alikuwa Mungu.
alikuwa Mungu.
Haya. Mnenaji nani? Mnenaji nani?
Yaani hapo umeonyesha watu wajiingize wenyewe kwenye
Ndio nakwambia nachimba shimo ingie. Mstari wa 14.
tulifafanua vizuri, iliandikwa mpaka watu waelewe.
Yaani asi ndo kazi yetu, wametuita kwa ajili gani?
Nasema
Endelea.
mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili
Hapa sasa kwenye kizaazaa andiko nasema naye neno sasa akafanyika mwili kisha akakaa kwetu.
akakaa kwetu.
Mkristo yote ukimuuliza nani wewe, kwambia Yesu. Sawa, Yesu.
Yesu ni neno.
Haya, neno lilifanyika fanyikaje mwili mpaka likakaa kwetu? Hapo hajui, hawezi akakufundisha. 1:26.
Asema alikuja kwa jinsi ya kibinadamu.
1:26.
Kitabu gani?
Luka.
Luka 1:26.
Lazima tuwafundishe hilo neno mpaka kufanyika mwili lilikuja vipi, ili muelewe vizuri. Sio kae tu Yesu Mungu, wewe utachomwa wewe.
Chomwa.
Unakaa tunaongea mzaha hapo, utachomwa. Pole sana. Endelea.
Luka 1:26 inasema hivi.
26. Inasemaje?
Inasema
Sikia hilo neno lilifanyika mwili vipi, uelewe vizuri.
mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Twende taratibu. Sikiza vizuri sasa, neno lilifanyika mwili vipi? Ni mwezi wa 6, malaika Jibril au Gabriel alitumwa na Mungu mwenyewe. Na huyu ndo malaika bingwa wa malaika wote, ndo amiri jeshi la Bwana. Akatumwa na Mungu mpaka kwa Mariam. Endelea.
Sijui Mungu huyo alimtuma malaika akasema ni Yesu. Atakuja kutuambia.
Hatari sana. Endelea.
Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Angalia neno lilivyofanyika mwili sasa linakuja vipi? Endelea.
Jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
Endelea. Endelea baba.
Jina lake bikira huyo ni Mariam.
Ni Mariam. Maliza.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema.
Angalia malaika ametoka kwa Mungu, lakini alipofika nyumbani kwa Mariam alimwambia salamu uliyepewa neema. Anatoa salamu kama Waislamu. Hakuna Bwana asifiwe. Hata Mariam, Bwana asifiwe, Bwana Kenani sasa. Bwana Kenani sasa. Neno Bwana wewe unalichukulia chukuliaje yani?
Sema Bwana asifiwe.
Bwana gani? Hata Biblia ilikwambia ukiona Bwana in capital letter hiyo ndio Mungu. Lakini kuna mabwana kibao. Mabwana, hata mimi ni bwana wa mtu. Shauri yako. Endelea.
Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake
Akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
ya yule malaika.
Endelea.
Akawaza moyoni Mariam,
Mariam akawaza moyoni,
salamu hii ni namna gani?
hii salamu ninayopewa mimi ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Nini? Usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba
Tazama Mariam. Analetewa neno, utachukua mimba wewe Mariam, kisha utazaa mtoto mwanamume, na jina lake huyo mtoto
na kumzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Yesu. Neno limetoka kwa Mungu, limekuja na malaika kwa Mariam, limefanyika mwili, kikazaliwa kiumbe ambaye ni Yesu. Wewe leo unakiita Mungu. Muda wangu umeisha, na wasubiri nisikie kitu gani mnatuletea. Asalamu alaykum.